Na kwa taarifa nyingine, mfanyabiashara wa Somali na Marekani Mohamud Bashir amezikwa hii leo katika makavani ya Lang'ata. Hii ni saa chache baada ya uchunguzi wa maiti yake kufanywa ambapo ilibainika kuwa alinyongwa. Kulikuwa na dalili za kuteswa kwenye miguu na vidole.
MFANYIBIASHARA Bashir Mohamed aliuawa kwa kunyongwa kulingana na uchunguzi wa maiti yake. Uchunguzi huo ulifanywa na mchunguzi mkuu wa maiti wa serikali Johansen Oduor. Mwili wa raia huyo wa Marekani mwenye asili ya Kisomali ambaye alikuwa na umri wa miaka 36 unaonyesha dalili za kuteswa yakiwemo majeraha ya kugongwa kichwa kwa silaha butu na ya moto. Pia kulikuwa na dalili za kuteswa kwenye miguu na vidole. Mawakili wa familia hiyo wamesema kuwa wataiomba afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma aanzishe uchunguzi rasmi kuhusu kilichosababisha kifo chake.
The recent issues which are happening is worrying, and everybody is now in a fear in this country. That is the reality of the matter because we don't know where it will go next. I thought I was just hearing previously, I said it came to the doors of my house. And in such a situation, we say, my view and the way I see, as being a sociologist, I feel that this is not the way things should be handled.
Kulingana na upelelezi wa kesi hiyo, marehemu alikuwa akifanya biashara na watu kadhaa wenye ushawishi mkubwa serikalini. Mawakili wa familia hiyo wanasema wataiomba afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma aanzishe uchunguzi rasmi kuhusu kilichosababisha kifo chake. Wakili wa familia Charles Madowo amesema kuwa serikali ya Marekani imeunga mkono hatua ya upelelezi wa FBI kuungana na DCI katika uchunguzi wa kifo cha Mohamed Bashir. Mwili wa Bashir ulipatikana kando ya mto Namindi, kaunti ya Kirinyaga tarehe 16 mwezi huu, siku tatu baada ya kutoweka Lavington. Familia yake ilitambua mwili wake katika hifadhi ya maiti Jumamosi jioni. Mwili wa Bashir Mohamed ulizikwa leo alasiri kwenye makaburi ya Waislamu ya Lang'ata.